Kurasa.
Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya wanafunzi 575 katika shule ya msingi Murangi A katika halmashauri ya Musoma vijijini wako hatarini kupatwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na kukosekana na vyoo. Akizungumzia uwepo wa changamoto hiyo, mkuu wa shule hiyo anasema wana changamoto kukosekana kwa matundu ya vyoo, lakini pia madarasa mengi yamechakaa.
Shule inazo changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, upungufu wa vyumba 6 vya madarasa. Shule hii haina choo cha walimu wala choo cha wanafunzi na kupelekea kupata huduma hiyo kutoka shule ya jirani. Tunatumaini mafanikio yetu na changamoto zetu umezisikia na utatusaidia kadri ya uwezo wako ili shule yetu iendelee kuwa sehemu salama ya kujipatia elimu.
Kwa upande wa wazazi katika kijiji hicho, wameiomba serikali kuwasaidia ili kukabiliana na tatizo hilo kutokana na kuwa hatarishi kwa watoto wao.
Ombi letu tunataka na sisi watuboreshee majengo na paa, ili kwa sababu mvua hata ikija watoto inaweza likaizuka baadaye likatuletea matatizo mbele ya watoto.
Shule yetu imechakaa, majengo unayaona jinsi yalivyo, mabati yamechakaa, madarasa hayana sakafu kwa ndani, hata madirisha hayapo. Ombi letu ni kuomba serikali ituboreshee shule zetu, msaada itujengee upya pamoja na kukarabati madarasa yaliyopo.
Tuendelee na Kurasa. Walimu wanaofundisha elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi mkoani Geita wameiomba serikali kuwaletea vitendea kazi vya kutosha pamoja na kuwaboreshea mazingira ya kazi. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya jumla ya elimu ya watu wazima kimkoa iliyofanyika wilaya ya Bukombe, wamesema kuwa changamoto ukosefu wa vitendea kazi vya kutosha pamoja na mazingira yasiyo rafiki imekuwa chanzo cha ufanisi kupungua.
Vitabu hivi vya maandishi ya nukta nundu vinatufikia kwa muda ambao umekwisha pita. Kwa mfano mwaka huu vimekuja mwezi wa pili. Kwa hiyo unakuta katika kutimiza pale mtaala wetu inakuwa ni shida.
Tunakumbana na changamoto ya ukosefu wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia, na vile vile tuna ukosefu wa jengo maalum kwa ajili ya darasa ya kisomo, lakini vile vile tuna ukosefu wa usafiri wa uhakika kwa ajili ya kutembeleana au kutembelea wanafunzi wetu wanapopatwa na changamoto za kifamilia.
Mkuu wa wilaya ya Mbongwe Sakina Mohamed kwa niaba mkuu wa mkoa wa Geita ameagiza halmashauri zote za mkoa wa Geita kutenga bajeti kwa ajili ya elimu ya watu wazima.
Hasa kwenye upande wa changamoto umesikia kwenye risala. Halmashauri ni lazima tujitahidi, sio kujitahidi, tufanye. Tuweke bajeti kwa ajili ya walimu wetu. Bajeti ile ili iweze kuwasaidia, na tutenge tu bajeti. Tutenge bajeti na tuitoe hiyo bajeti ili ikawasaidie walimu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mganga wa kienyeji anayefahamika kwa majina ya Andrew Komba anashikiliwa na jeshi la polisi wilaya ya Nyasa kwa tuhuma za upotoshaji wa kuwauzia dawa wavuvi wa ziwa Nyasa na kuambia kuwa zinaosha nyota. Akiongea na EATV, mkuu wa wilaya ya Nyasa Mheshimiwa Peres Magiri amesema jeshi la polisi linamshikilia mganga wa kienyeji huyo kwa tuhuma nyingine pia kuwapotosha wavuvi hao kuwa wakifanya mapenzi ndani ya maji ya ziwa Nyasa hawatapata virusi vya ukimwi.
Wewe tiba zako hizi zikoje? Naambiwa kuna dawa ya unawatibu watu kusafisha nyota pamoja na kuwafanya vizuri kwenye biashara na mvuto na nini. Akasema dawa ninayo hii hapa, na tena kwamba hiyo dawa yenyewe inasaidia kwamba wakifanya kwenye maji pamoja na mambo mengine kwamba itawasaidia kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa maelezo yake ni kwamba kwa sababu wanafanya ile ngono ndani ya maji, hata maambukizi hawezi kupata, kwa mfano maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya huyo amewataka wananchi wa wilaya Nyasa kuwa makini na watu wanaokuja kutoa huduma, na pia wananchi watambue kuwa mafanikio yanakuja kwa kufanya kazi.
Wale wanaokuja wanatoa huduma mbalimbali, ni lazima tuzipime na kuzichuja huduma zao. Ni lazima tujihoji, ni lazima tukubali kwamba mafanikio yanakuja kwa kufanya kazi kwa bidii.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.